Tumepokea kesi kadhaa za watu wanaojitambulisha kama watumishi wa mfuko, watumishi wa Wizara ya Fedha au ofisi mbalimbali za umma, wakiwapigia wastaafu na wanachama wetu simu na kuwapa maelezo mbalimbali ambayo yanapelekea kuwatapeli wanachama wetu pesa zao za mafao. Tumepokea malalamiko kutoka kwa mwanachama ambaye alikuwa anafanya kazi Mtwara. Naye alipigiwa simu na watu waliojitambulisha kama wako hazina wakimweleza kwamba kuna mapunjo anadai kwenye mfuko, na wakampa process kwamba aingie kwenye application yake ya sim banking kwenye benki yake anayotumia. Wakampa maelekezo kwamba watamsomea control number ili waweze kumfanyia malipo yake. Kumbe ile control number ilikuwa ni account yao. Kwa hiyo walimpa maelekezo yakawa anafuatisha kwenye simu, lakini mwisho wa siku akapokea message kwamba akahamisha kiasi cha takriban milioni 5 kutoka kwenye akaunti yake na kwenda kwenye akaunti ya huyo mtu alikuwa anampigia simu, na hivyo kuwa amepoteza pesa zake. Mfuko kuna utaratibu wake. Kwa fao lolote ambalo mwanachama anadai, liwe la kustaafu au mafao ya muda mfupi, mwanachama lazima apewe fomu, anaijaza hiyo fomu. Hiyo fomu itapitia kwa mwajiri, kuna maelezo yake atayajaza, lakini kwenye fomu ile kutokana na fao maalum ina viambatanisho vyake ambavyo mfuko huwa unavihitaji. Sasa mwanachama atakapokamilisha hiyo fomu na mwajiri kuileta kwenye mfuko, sisi tunaanza kufanyia kazi, na kwa sababu sisi kwa sasa hatuandiki hundi, tunalipa moja kwa moja kwa kutumia utaratibu wa internet banking. Kwa hiyo tunategemea zile taarifa ambazo mwanachama kazijaza kwenye fomu yake na bank statement ambayo katuletea mwanachama kwenye mfuko ili kuthibitisha kwamba zile ndio taarifa zake za benki. Kwa hiyo sisi baada ya kuprocess au kufanyia kazi mafao yake, tunalipa moja kwa moja kwenye akaunti ya mwanachama bila kumpigia simu kwamba kuna malipo yako fanya hiki na hiki, kama hao matapeli wanapokuwa wanaeleza. Na hata inapotokea mwanachama ana mapunjo au tunaita underpayments, mwanachama utaratibu tunaofanya anaandika barua ya kuomba hayo mapunjo, na sisi kama mfuko kwa kushirikiana na mwajiri tunashughulikia zile sababu zilizosababisha hayo mapunjo. Then mwajiri anapokamilisha hizo sababu, tunafanya utaratibu ule ule na kuingiza hela kwa mwanachama kupitia internet banking na si kwa utaratibu mwingine. Unapopokea simu za aina hiyo, wanachama wasifanye chochote na waweze kuwasiliana na mfuko ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Kwa sababu hili jambo linatokea, tunaomba sana wawe makini, kwa sababu hawa matapeli wanaonekana wamejipanga, network ni kubwa na matukio haya yanaonekana kuripotiwa maeneo mbalimbali ya nchi.